Biashara yake iliposambaratika kutokana na athari za kiangazi, Monica Waithera hakufa moyo bali aliiona kama ni fursa nyingine ya kuanza kuchimba upya riziki. Bidii yake ilimfikisha katika biashara ya kutengeneza vyombo vya kuweka maua, biashara ambayo inawiana vyema na fani yake ya kupenda sanaa. Mwanahabari wetu Sharon Nkonge alimtembelea nyumbani kwake alikogundua kwamba mbali na kumpa riziki ya kila siku, Waithera mwenye umri wa miaka 29 ameanza kuitumia biashara hiyo kuwainua wajane wasiokuwa na kipato huko Laikipia.
Okay, hii idea ilinikujia tu, nilikuwa ninaona mjengo, watu wakijenga, nikafikiria nini ingine inaweza toka kwa simiti, kwa sababu mi napenda sana mambo za mjengo. So tu nikiwa nimekaa hivyo, I thought of something different. And kwa sababu personally napenda interior, napenda sana mambo smart smart ndani ya nyumba. Nikaenda nikafanya research about what I can make with cement, na ndio nikapata idea ya kutumia vitambaa. Inalingana na cotton ama any other. So ndio nikafikiria naweza tumia towels. Na nikajaribu and I liked kitu ambayo nilipata. Kabla sijaanza hii kazi yangu ya kutengeneza flower vase na candle holders, nilikuwa na hapa kwangu niko na ka space kadogo, mahali kadogo niko na sukuma wiki na spinach, nilikuwa nazilima na kuna watu wa vibanda ambao walikuwa wanakujia hapa kwangu, lakini kwa sababu ya kiangazi ama vile jua imekuwa mingi sana na uhaba wa maji, nikapata ya kwamba zinakauka na sikuwa na any other income ama kitu ambayo nilikuwa nimetegemea. Kwa hivyo nikafikiria nini ambayo naweza fanya tena, nikakumbuka niko na talent ya art na craft, nilikuwa pia nina paint. So hiyo ikanipea motisha ya kwamba hata kama jua imekuwa kali naweza fanya kitu ambayo roho yangu pia inapenda. Amka asubuhi saa 12 asubuhi, natayarisha watoto wanaenda shule, kisha naanza kutayarisha vitu zangu za kufanyia kazi, nakata towels, taulo kwa mambo ambayo nataka kutengeneza hiyo siku, kama ni candle holders ama ni vases. Ninatengeneza, ninachanganya simiti na ninaanza kutengeneza zile vitu zangu. Sababu ninataka kufocus sana sana on towels, sio nyumba mingi ambazo unaweza pata towels ziko waste. Ni chache sana kwa sababu wengi wanatumia duster na hizo towels. So changamoto sometimes ni pesa ya kwenda kununua hizo towels kwa mtushi, kwa sababu mtushi ndio unaweza pata towels na bei rahisi. Naweza pata towels kutoka 50 bob, 100, 200, italingana na ukubwa wa towel ambayo nataka kutumia. Changamoto saa hizi pia ni soko. Watu wanaogopa, wako sure about the vases, but naweza kuwa-explainia, nina-explainia ya kwamba ni idea, wani support. Some of my customers wananunua, some of them wana delay kidogo, but I convince them. Kwa sababu nimefanikiwa, Mungu amenisaidia kukua na hii idea, nilionelea ya kwamba ninaweza aje kuimpact my society. Nikaonelea ni involve wamama ambao wamekufiwa na mabwana zao, ambao wamewachwa na watoto wa kulea, na most of these women hawana income. So nikaonelea nikiwaleta pamoja, niwafunze jinsi ya kutengeneza hizi vitu, watapata income na wataweza kujisimamia. Nataka niwaonyeshe ya kwamba hawa wamama pia wako talented and they can work with their hands, wakipewa idea na wakipewa support ambayo inafaa. Jambo ambalo naweza ambia akina mama ni ya kwamba you just get out of the box. Usifanye kitu ambayo ni ordinary na inafanywa na kila mtu. Unaweza choose kufanya kitu different na itakusaidia.